Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello Tanzania, habari. This is Command Your Morning, Win Your Day and Succeed in Life. Naitwa Kalungu Psychomotive. Karibu tena ndani ya session nyingine ya msimu wa Command Your Morning. I say sasa leo bwana, kuna kitu fulani ambacho naizani pengine kinaweza kikaijenga asubuhi yako na siku yako ikawa nzuri zaidi, au pengine kesho yako ikawa bora zaidi, ambacho nataka ukisikie kutoka hapa hapa Chomoza TV. Na imani pengine labda kuna vitu vingi sana umejifunza, lakini hiki cha leo yaani naomba uendelee tu kusikiliza, usipause kwanza, endelea tu, kwa sababu kitakwenda kufungua fikra na kuweza kufanya uweze kuyafurahia maisha katika namna mpya kabisa ambayo ulikuwa haujui mwanzo. Ipo hivi, kwenye maisha huwa kuna kifurushi. Hii kifurushi kina vifurushi ndani yake vinne. Nataka nizungumzie kuhusu vifurushi vya maisha ambavyo sisi binadamu huwa tunaviishi na ndivyo vinavyo govern maisha yetu yote. Vifurushi hivyo vina bando ndani yake. Labda nianze na kimoja cha kwanza ili mwisho siku nitiririke uweze kunielewa. Kuna kifurushi cha utoto. Hii kifurushi cha utoto ni kifurushi ambacho huwa ndio msingi wa sisi kama binadamu. Sisi tunaanzia utotoni, tunazaliwa au inaanza mimba, ujauzito, lakini mwisho wa siku tunakuwa, tunalelewa, tunaanza kujitambua pole pole. Sasa katika kifurushi cha utoto huwa kuna vitu fulani ambavyo mtoto anatakiwa aweze kuviishi. Sasa changamoto ni kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wapo na watoto lakini hawapi nafasi ya kuweza kuwa watoto. Yaani mtoto anaishi katika kifurushi cha utu uzima, yaani haishi katika utoto. Na kuna baadhi ya watoto ambao vifurushi vya utoto wanaenda nao mpaka utu uzima. Nitazungumzia vifurushi vyote. Kwa kifurushi cha utoto ndio kifurushi msingi, yaani ndio kifurushi mama ambacho kinatengeneza tabia, kinatengeneza mafanikio, kinatengeneza hali ya kujiamini na ujasiri wa mtu mwenyewe. Kama endapo mtoto asipopata malezi mazuri pengine na usimamizi mzuri, inaweza kumpelekea baadaye kuwa mtu ambaye haeleweki na jamii na hana vitu vya maana. Pengine anaweza asifanikiwe au anaweza asifurahie maisha. Kwa sababu mwisho wa siku changamoto kubwa huwa inatokea pale ambapo mtoto anapokosa maono na mwongozo sahihi wa kuweza kuelekea katika safari yake ya kufanikiwa, kwa sababu sisi sote tunahitaji kufanikiwa na tunayaelekea mafanikio, tunayatafuta katika namna tofauti. Kwa kifurushi hiki ndicho ambacho huwa kinaharibu ndoto za watu wengi sana. Unakuta mtoto analazimishwa kubebeshwa mizigo ya wazazi, walezi, makosa kibao ya zamani ambayo wewe pengine uliyafanya unamrithisha mtoto wako. Ya nini? Hii ni tatizo. Mtoto anatakiwa aweze kuchagua aina ya maisha ambayo yanamstahili. Inabidi uangalie yeye ana uwezo gani, alafu mwisho wa siku msaidie kuweza kuwekeza baadhi ya vitu au skill set au ujuzi ili aweze kuishi maisha yake kisawasawa, na sio mlazimishe mtoto eti aanze kuishi katika namna ambayo wewe ulitamani kuishi lakini haikuwezekana. Hili ni tatizo ambalo watu wengi wanalifanya, ni makosa makubwa sana. Mimi sifurahishi kabisa na hii hali. Yaani kiukweli huwa kuna muda, kuna nyakati huwa nakaa nafikiria kuhusu vizazi vijavyo itakuwaje, kwa sababu ndio desturi ya wazazi wengi, ndio desturi ya wazazi wengi walezi, wanajaribu kuweza kuwalisisha mikoba watoto wao kwamba pengine ndugu zako walikuwa katili, nimekulea mimi mama yako mzazi, pengine mimi ndo baba yako, mama yako alinikataa, sio nini, sisi ndo sisi, hakuna ndugu, tuko tu sisi, sawa mama, sawa baba. Jamani, hii ni dhambi kubwa sana, maisha hayatakiwi kuwa hivyo. Na ndio maana mwisho wa siku watoto wakifanikiwa wanashangaa, baba yangu yupo hai. Mama yangu yupo. Sasa nawachanganya. Waweke tu wazi, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi hii dunia sio dunia ya kuwaficha watu mambo. Waelezee, wangamue kwa uwezo wao kwamba hii kipo hivi, hii kipo hivi. Kwa hiyo kifurushi cha utoto kina changamoto nyingi sana, kwa sababu mtoto anakuwa anaongozwa. Kama kiongozi ni mbovu, ina maana hata matokeo yatakuwa mabovu baadaye. Kwa hiyo ni kifurushi ambacho kinahitaji higher sensitivity kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto aweze kuwa na nidhamu na tabia bora huko mbeleni. Lakini pia kuna kifurushi cha pili, kifurushi cha ujana.
Sasa hiki ni kifurushi ambacho kina majaribu mengi sana, kwa sababu kila kijana anakuwa anatamani kuweza kuvuka ng'ambo, kuweza kufanikiwa, kuweza kupiga hatua. Sasa mara nyingi unakuta vijana wengi wanakuwa katika mazingira ambayo sio rafiki, na pengine wanakosa watu wa kuwasimamia, na pengine wanakosa taarifa na maarifa. Unajua kinachowatofautisha watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa ni taarifa na maarifa. Knowledge. Knowledge itself is not power until it is utilized. Sasa unakuwa na maarifa mengi alafu yatumii. Ndio swala la mtu kuwa na vitabu kibao lakini havisomi. Tunawaita bibliomania, kwamba I have a lot of books just to threat you kwamba I am also a bookworm. Yaani na vitabu kibao ni kutishia na mimi nasoma. Ujana una vitu vingi sana. Ujana ni maji ya moto, eh? Ujana damu inachemka. Kwa hiyo kifurushi kina changamoto nyingi sana. Sasa hapa katika ujana kuna watu ambao wanakuta bando la utoto unakuta alikuishaga wanahama nalo kwenye ujana. Huwa ni changamoto sana. Ni kweli hatuhitaji kuacha kucheza kwa sababu tumekuwa, ila kuna watu wanaacha kucheza wakihisi wamekuwa. Utoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo kuna muda ninahitaji ufurahi, uwe kama mtoto. Kuwa kama mtoto maanake ni kutokuona aibu. Kuwa kama mtoto maanake ni kuwa na furaha. Kuwa kama mtoto maanake ni kusamehe. Kuwa kama mtoto ni ile hali ya kuweza kutokuwa na chuki na watu wengine. Ndio utoto wenyewe huo. Lazima uweze kulifahamu hili kama kijana, kwa sababu unaamini kijana ni mpaka miaka 50 huko. Kwa mwisho wa siku jitahidi sana wewe kijana unasikiza muda huu uweze kulizingatia hili, na mwisho wa siku itakusaidia. Kifurushi chako cha ujana inabidi ukitumie vizuri. Sio na download mavitu ya ovyo ovyo, mavitu ambayo hayana maana, itakutesa baadaye. Kwa sababu kila mtu ana storage yake ya aina yake, capacity of holding some stuffs. Tunatofautiana. Kwa mwingine hata RAM yake ni ndogo sana. Upeo unaongezeka kulingana na jinsi unavyojifunza. Sasa wewe ujifunze, lazima RAM itakuwa ndogo. Random access memory lazima itakuwa ndogo. Ni kama tu kuna simu au kuna laptop, PC, operations zitakuwa zinafanyika kidogo kidogo. Na kuna watu wengine kiukweli hata ukiwa majukumu wafanye, they will take a long day to accomplish. Yaani wanakuwa na sababu, they have excuses. Bwana, hii imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Yaani they must find a reason behind. Ujana ni hazina. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya kuweza kufanya vitu sahihi na kudownload mambo ya msingi ya kusaidia kwenda kwenye kifurushi kinachofuata ambacho ni utu uzima. Kifurushi hiki cha utu uzima bwana huwa kina vitu vingi sana. Sana sana majukumu. Yaani hapo bwana lazima uweze kuwajibika kweli kweli. Sasa kama endapo kifurushi cha ujana wakati wa nguvu ukitumia vizuri, kudownload vitu vya maana, ina maana hapa sana sana bando lake inakuwa sio kubwa, alafu vile vile inakuwa halina kasi sana. Kwa hiyo sasa hapa changamoto huwa ni kubwa kweli kweli, kwa sababu mara nyingi unakuta pengine una mambo kibao, una chain kibao na kusubiria uweze kuisaidia, lakini wewe mwenyewe haukujisaidia. Wewe mwenyewe haukuweza kuiona kesho yako itakuwaje. Na ndio maana katika kifurushi cha ujana inabidi uweze kutengeneza matamanio au hamasa ya kipindi kijacho katika kifurushi kipya cha utu uzima. Lazima ujifunze na uelewe, lazima uwe tayari kuweza kujiandaa na vifurushi vijavyo, ili mambo yakibadilika na wewe ubadilike, lakini uwe na misuli ya kuweza kuishi kifurushi kipya. Kifurushi cha utu uzima ni maamuzi. Kifurushi cha utu uzima ni hekima. Kifurushi cha utu uzima ni uwajibikaji. Kifurushi cha utu uzima ni weledi. Ukomavu wa kifikra haupimwi kwa umri ulionao. Kwa unaweza kuwa ni mtu mzima lakini ukawa na mambo ya kitoto. Kifurushi cha utoto umehama nacho mpaka utu uzima. Inatokea. Ukomavu wa kifikra unapimwa kwa busara na uwezo wa kimaamuzi. Unaweza kuamua, una busara, unaweza kuvumilia, una uwezo wa kuweza kutekeleza vitu. Lazima uwe na uwezo wa kuhodhi vitu. Kama sasa huwezi kuhodhi vitu na wewe mwenyewe binafsi ni mtu mzima, that's a challenge. Au pengine unalalamikia watu wengine, kuna changamoto hapo kwenye kichwa chako. Lazima uweze kuelewa na kuweza kufahamu haya mambo ili mwisho wa siku uweze kusaidika kirahisi zaidi. Lakini pia kuna kifurushi cha mwisho cha uzee. Sasa hii ni jumla ya vifurushi vyote vitatu.
Si umeona kifurushi cha mwisho kimekuwa cha uzee? Sasa wake kinageuka na kuwa cha kwanza. Vice versa is true. Yaani kifurushi cha mwisho huwa kina utoto mwingi sana, kwa sababu mtu anarudi katika hali fulani ya tabia ambazo ni za kitotototo, kwa sababu hata ubongo, seli za ubongo nyingi zinakuwa eroded, zinakuwa zimepungua, uzalishaji wa homoni na kemikali baadhi kwenye mwili unakuwa unashuka, kwa kiwango pengine cha kuweza kufanya vitu kwa nguvu kubwa, calories na nini inapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unashindwa kuweza kutekeleza vitu katika mpangilio maalum. Sana sana katika kifurushi hichi unahitaji msaada, ndio wifi hizo, na kuunganisha wifi. Mwanangu niunganishie wifi, kifurushi cha uzee. Sasa unakuta pengine hata kuunganishia wifi haupo. Watoto wako wenyewe wanakukimbia. I say unahitaji sana amani ya moyo, na unahitaji kweli kweli msaada wa kiroho, na unahitaji vile vile kuweza kuwa na misimamo mizuri katika vifurushi vyote ili uweze kuyafurahia maisha katika namna yako. Kwa hiyo hivi ndio vifurushi vya maisha, na maisha ni kifurushi. Kwa hiyo fanya kile inawezekana ili mwisho wa siku usiruke kifurushi. Ishi maisha na maliza vifurushi vyote, ili mwisho wa siku utakapokuwa katika kifurushi cha mwisho basi useme ni kweli niliwahi kuishi maisha. Ishi maisha. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia nenda katufollow Chomoza TV pale, Chomoza News kafollow kule, lakini pia subscribe hapa kama ni mgeni, lakini pia unaweza ukashare hii link kwa watu wajifunze, lakini pia vile vile unaweza ukajaribu kuwataarifu watu wengine kuhusu habari za vifurushi ili waweze kujua pengine wao wapo katika kifurushi gani regardless of their age, ili uweze kujua namna ya kuweza kuwasaidia, na pengine unaweza kuwaforwardia hii video wajifunze zaidi kwa namna yao ili waweze kupona na kuweza kubadilika. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera. Kama unahitaji pengine ushauri binafsi, unahitaji vitabu vya afya akili na ujuzi wa watu, basi do not hesitate to call me. Nipigie kwa namba ya simu 0755 25 60 39. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomoza TV.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.